Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa nyonge. Mimi nataka kuambia Wakenya kitu kimoja. Iwapo tunataka Kenya bora, lazima tukue very serious. Number one, tuache upuzi ya kusikiza former deputy president Rigathi Gachagua. Number two, tuache upuzi ya pesa ambayo inaletwa kwa kanisa, pesa ambayo inafaa kupeleka kwa SHA, ndio withdraw kwa SHA inapelekwa kwa makanisa. Number three, tuache upuzi ya mtu akishaanguka anakuja kutuambia anakuja kusikiza maoni. Hizo ni vitu tatu tukikataa wa Kenya, Kenya yetu itakuwa bora. Nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, ni aibu zaidi wakati SHA imekosa kufanya kazi katika kwenye hospitali, wewe unabeba pesa zetu na gunia kupeleka kanisa. Kanisa ambao wako na uwezo ya kujiendeleza bila pesa ya serikali. 20M, 20 million. Bwana, unajua milioni 20 sio shilingi moja. Ani Ruto aoni ya kwamba ati ile system alitumia 2021, 2022 ya kudanganya mapastors, sasa ni anataka kutumia mbinu hilo ya kuchaguliwa 2027. My friend Mheshimiwa Ruto, hii haitawahi wezekana na haitafanyika na tutaruhusu. Pesa tutakula zaidi. Hiyo ni kidogo, tutakula. Ani president aoni wanafunzi wanalalamika kwa sababu hakuna capitation ya education. Mambo ya vyuo vikuu, university hawajapata pesa ya mkopo ya HELB kwa sababu system mbaya ya serikali ya Ruto. Ruto haoni hayo, baada anachukua pesa na gunia anapeleka kwa kanisa, then atatuambia kwamba bado 8 million ambayo imebaki ataleta. Tunataka kuambia Mheshimiwa Rais, sisi wa Kenya si wajinga. Sisi wa Kenya sio watu ambao hawajasoma. Tumesoma. Wewe umesema kwamba wewe ni PhD holder. Tumejua wewe ni PhD holder ya kununua ya wabunge. Tunajua wewe ni PhD holder ya kununua mapastors. But hautatununua sisi kama wapiga kura. Wakati wananchi wamekosa kutibiwa, madaktari wamegoma almost 47 counties. Ruto haoni, badala sungumuze tatizo la mwananchi ya common man, jinsi madaktari watarudi kwenye hospitali, jinsi SHA itafanya, yeye anasungumuza mambo ya kupeana 20 million kwa kanisa moja. Tuko na makanisa mangapi ambayo yamekuwa register? Je, Ruto akisunguka atakuwa ametoa pesa ngapi? Juzi hapa Soweto tumeona kwamba ametoa pesa akarudishiwa. So hizi pesa ambayo Ruto anatoa inafaidi Mkenya na nini? Amechukua tangu tukue 2025, amechukua more than 2 months akisunguka na uongo na mabarabara zote amejua majina. Lakini ukaenda hizo mabarabara hakuna kitu inafanywa, hakuna kitu inaendeleshwa. Lakini every Sunday mambo ya kubeba pesa na uongo. Every Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday mambo ya kutenga. Amekuwa siku 6 Mombasani kutenga mambo ya region Pwani, kutenga. Nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, mimi nakuheshimu kama rais, but hatuwezi ruhusu mambo ya uongo ya kudanganya Mkenya kwa ajili ya kufaidi Mheshimiwa Ruto. Na we Kenya pia nyinyi, pasta wako kama anachukua pesa ambayo inaletwa Ruto, huyo pasta anafaa kukimbizwa na rungu. Kwa sababu hafai. Wao ndio wananunuliwa, wao ndio wanakuja kutupigia hadithi. Hii serikali ni nzuri. Mimi nataka kuambia, ukiona kanisa lako pasta anachukua pesa ya Mheshimiwa Rais, huyo pasta anafaa kukimbizwa na rungu. Ile kanisa jana Mheshimiwa Ruto alikuwa, wale ni watu ambao wako na uwezo ya kujiendelesha bila kusaidiwa na pesa yetu. Hakuna pesa ya Ruto ambayo anatoa 20 million ati yake. Ruto asanye tu mshahara ya 15 years kama mbunge, aenda peana kwa kanisa. Hiyo ni pesa yetu. Na hizo ni pesa ambayo inakatwa kwa SHA, na ni hizo pesa ambayo inakatwa kwa housing levy. Ndio maana inapelekwa tu, haina uchungu yoyote. Cha ajabu, 1.7 trillion imepotea within 7 months. Hawazungumuzi. Sasa wanataka kutudanganya ati ni uongo. Hizo ni kweli. Trilioni 1.7, 1.7 trillion. Ani unashindwa, tunaelekea pesa, tunaelekea nchi gani? Ani pesa ambayo imetosha kupea almost 47 county budget zao. Inakulwa tu kwa kijinga kwa jinga tu. Surely 1.7 trillion imepotea within 7 months. Hiyo ni pesa imeenda. Mbadi hawezi kujiela kwa sababu kina Mbadi ndio wametoa hiyo pesa. Hawawezi zungumzia.
Hiyo ndio pesa wanabeba na gunia, kina Gladys Wanga ndio wanarukaruka nayo wakisifu Ruto. Hizo ndio pesa, ndio unaona kwamba hawa watu ambao juzi ukisema kwamba pesa imepotea 30 billion ya Addis Ababa, watu walikuwa wanakataa. Si ndio hizo pesa tunazungumzia? Si ndio hizo pesa tunazungumzia leo? 1.7 trillion imepotea. Tukisema 30 billion imepotea Addis Ababa, watu wataka kukubali. Sasa hii 1.7 imeenda wapi? Haijajenga barabara, haijachimba bwawa, haijatumwa kwenye university, haijatumwa kwenye public nini, kwenye shule ya misingi, haijatumwa kwenye hospitali, lakini pesa imezama. Then Ruto anakuambia ati mimi Ruto anilipie SHA, then anapata faida gani? Unajua kuna kitu Ruto akizungumuza unafaa ujisikize kama mwananchi, si kupiga tu makofi kama mjinga. Ruto anakuambia ati amesimama kwa sinagogi, mimi Rais Ruto, unajua bima ya afya imekuwa na kero, imekuwa na nadra, ilikuwa ni watu wenye wanafanya kazi yenye wameajiriwa, lakini wale ambao hawajaajiriwa, common mwananchi huwa hawapati bima kwa sababu hawana uwezo. Sasa sisi kama serikali ya Kenya Kwanza tutawalipia. Hizo ni ujinga na uongo. Ruto kulipia SHA, then anapata faida gani? Kama yeye anakulipia SHA, anapata faida gani? Kwa sababu naamini kwamba nikilipa bima, nikienda kwenye hospitali, serikali inarudisha pesa zao huko. Hiyo ndio kitu wanafanya. Inamaanisha kwamba wananipea affordable. Matibabu ya bei nafuu. But sasa kama Ruto anakuambia anakulipia, then unaenda kwenye hospitali baada anakutibu bure. So jiulize, hii ni ujinga, uongo. Then unapata wafala tu kwa sababu pastor ameongwa, anapiga mkofi, anaweka washirika wanapigia makofi. Mimi nataka kuambia Wakenya, wakati imewadia tuache ujinga, tuache siasa ya ukiritimba, tuache siasa ya ujinga zoom, no kateli zoom, no kumbavu zoom ambayo inafanywa hapa Kenya. Yaani ukifika hapa wanasongeza goal pale mbele. Ukifika hapo kwa hiyo goal inasongezwa pale mbele kwa ajili ya kudanganywa Kenya. Bwana, ni aibu wakati serikali yetu ya Kenya inatudanganya. Ruto hawezi zungumuza wale watu wameuliwa kule Turkana. Kuna watu wengi wameuliwa Turkana wiki jana, wengi sana, na watu Ethiopia. Hakuna mahali Ruto anazungumzia hilo kwa sababu haimuhusu. Ukiuliwa haihusu serikali lake, kwa sababu anahesabu hasara, hakuna mahali atapata pesa. Haizungumuzi. Yaani watu wanauliwa kwa mpaka ya Kenya na Ethiopia, rais hawezi zungumuza. Hana time. Naibu rais hawezi zungumuza. But wanazungumza mambo ya uongo ambao wanataka kudanganya Wakenya. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, nafikiria kwamba sidhani kama uko na mali uko na uwezo yoyote ambalo unaweza fanya mwananchi, mimi nirauka asubuhi nikupigia kura. Kama unategemea Raila Odinga, my friend, ni kama umetegemea ndume ambaye imefinywa ambaye inaweza kulizalisha ng'ombe yako. Hautapata ndama. Hakuna mtu anataka kupusi kama hizi. Watu wamesafa, watu wametekwa nyara, watu wameuliwa. Raila hakuwa anazungumza kwa sababu sasa ndiye amekosa mpango, imegonga mwamba. Sasa ndiye anaangalia, oh, kumbe hawa wafala wanafaa nirudi kwao. Sisi sio wafala wanasiasa. Nataka kuambia Mheshimiwa Prime Minister na Mheshimiwa Rais ya kwamba hatutakubali uongo yoyote hatutakubali. Sasa ndio Prime Minister amejua Wakenya wanatekwa nyara. Sasa ndio Prime Minister amejua maisha ni ngumu kwa vijana. Hii mwezi 7 zote akikimbia Addis Ababa, hakuwa anajua kutoka maisha ngumu. Hakuwa anaelewa. Si Orengo ameshinda kila mara akisema mambo ya kutekwa Kenya nyara. Akasema Orengo ni rebellion, ODM rebellion. Sasa ndio Prime Minister amejua kwamba Wakenya walikuwa wanatekwa nyara. Sasa ndio Prime Minister amejua Wakenya vijana hawana kazi. Sasa ndio Prime Minister amejua hata maisha ni ngumu Kenya. Baada ya kuangushwa kule Addis Ababa, sasa ndiye amegeukia sisi ati maisha ni ngumu. Ruto lazima afanye. Hatutaki misaada ya Ruto. Sisi kama Wakenya, wacheni kutupima sisi akili na futi ambayo imekatika. Hatutaki misaada ya Ruto. Wacha Ruto abaki na mali zake. Wacha Ruto abaki achukue hii pesa mwaka 2.5 ambayo imebaki. Chukua ushuru hadi kwa maiti, chukua mali mnaweza chukua ushuru. But come 2027 tutasafirisha Prime Minister nyumbani na Mheshimiwa Rais nyumbani. Sisi sio tools ya wanasiasa. Ni aibu. Wakati Orengo alikuwa anazungumza, oh, Orengo huyo ni rebellion, ODM rebellion. Wakati Orengo akizungumza, Wakenya wanatekwa nyara. Orengo ni mbaya. Orengo anadharau Raila Odinga.
Unapata mtu ambaye kama sio Raila Odinga hawezi chaguliwa governor kama Gladys Wanga. Anataka kujibu Mheshimiwa James Orengo. Orengo sio rika yako mama bwana, tafuta rika yako. Wewe ni failure kwanza. Hakuna governor failure Luo Nyanza kama Gladys Wanga. Mambo ya PR, kizungu mingi na kufuata Raila Odinga. My friend, hao ndio watu wanaangusha Raila Odinga chini. Wakati Raila anaamuka, wanarudisha chini. Ule mama ni PR na projo, anataka kujibishana na mwanaume. My friend, we as young men from Luo Nyanza tuna recognize Mheshimiwa intellectual nani Governor James Bob Aggrey Orengo Jatieng. Si mama huu flower girl. Kama unajiamini mama, wacha Ruto kuchagua deputy president tukuone. Una nini wewe? Unataka kutu lecture? Eh? Ani Orengo akizungumuza flower girl ya chama anaambia Orengo ati wewe ni rebellion. Ani huyu mama ana aibu, anaona Orengo ni rika yake. My friend, James Bob Orengo, gavana wa Siaya sio rika ya ule Sekofan ule mama. Ule mama ni jambazi, nitasema hivyo. Huyu mama kuna kitu ambaye ameletwa Homa Bay ambaye inaitwa elephant card. Hii elephant card ni uongo na utapeli. Wakazi wanalipa 100,000. Hii pesa inazama tu maji. Huyu mama ni tapeli. Gladys Wanga ni tapeli Homa Bay. Hafai kukuwa governor. Governor ni deputy governor. Oyugi Magwanga ndiye anafaa kuchaguliwa governor. Si utapeli. Hao ndio watu wanarudisha Kenya nyuma. Tunapigania, Prime Minister anasema kwamba wampiganie devolution. Devolution wakati Wanga anaiba pesa, azungumuzi. Devolution wakati Wanga anaibia watu Homa Bay na elephant card. Hii elephant card tunataka kujua inaenda wapi. Ukienda hospitali hiyo elephant card haiko. Then anatuambia ati I'm the best governor. For what? For PR. Ama governor gani unazungumzia? Mimi nataka kuambia Wakenya vijana, wakati imefika tuache kufuata Godfather yenye tusaidii. Kama Homa Bay inataka revolution, na revolution ambayo inataka Homa Bay tuchague Oyugi Magwanga kama governor ili tutoe huyu mama ambaye ni ya muongo. Mimi nashinywa sana wakati mama anaituibia ati elephant card, ati hiyo card ukilipia then utaenda pale utaenda kupata matibabu ya bure. Haipo. Huyu mama ametuibia wana Homa Bay na elephant card. Tunataka kujua hii pesa inaenda wapi. Hao ni watu wanafanana na Ruto Luo Nyanza. Wakati wengine wanapiga Ruto hawaoni huyo pia ni waizi. Wakisema Ruto ni mwizi, Wanga pia ni mwizi. Anatuibia elephant card. Sisi Ruto anatuibia na SHA. So Ruto anatuibia na SHA, Wanga rafiki yake anatuibia na elephant card. Then tunataka tukuje hapa tupige makofi ati ODM chama yetu. Chama cha nani? ODM ni chama cha waizi wachache. Ya vijana. Angalia ule kama ule anachana nywele kama mwana dance. Ule anafaa atafute Kanda Bongo Man, aingie kwa ile bank, ile bandi ya Kanda Bongo Man. Ati sijui kaka nywele. Mtu anachana nywele kama shop. Eh? Anatuambia sasa yeye anapewa ajenda, anapewa kipaumbele ya ODM. My friend, si mnominate hata huyu bado mnamwita sauti. Hakuwa hata nini? Viongozi wa ODM ya youth. Unaleta mtu ambaye amechana nywele kidogo unafikiri ni kama shop. Kizungumzi ya kutrade. My friend, wachana na mambo ya utapeli. Hii chama ambayo anataka kutapeli kwa sababu amechana wa fulani, sasa analetwa. The best person ambaye anafaa kuletwa hapo ni Calvin Okoth Kaucha. Mimi sina chuki na yeye, sina beef na yeye. Ame deserve kukuwa youth leader wa chama cha ODM. Si huyu shoga ambaye ameletwa juzi. Chikero tu nywele kizungu mingi. Kwa sababu amepata opportunity ya Gen Z, sasa anataka kujieleza na kizungu. Kizungu iweze geuka ajira. Kizungu iweze geuka kura kwa chama. The best person ambao ODM wanafaa kuangalia na macho ni Calvin Okoth Kaucha kuwe nominated kwa assembly ama National Assembly ama kuwe youth leader wa chama cha ODM Kenya mzima. Amedeserve kuwa bwana. Hatutaki kutisha. Namalizia nikisema hivi. Mambo ya Western Region. Nimeona jana Masengeli amezungumza akisema kwamba kuna wanasiasa ambayo wanalipa vijana pesa ili walete vurugu kwa matanga. Si wengine, Mudavadi, Atwoli, Wetangula. Watu wameona kwamba serikali inaondoka. Wanaona kwamba mheshimiwa gavana Tanzania wanawanyang'anya uongozi. Hakuna mtu anaweza lipa bure kama sio watatu. Bwana Natembeya anabishana nao nini? Natembeya anazungumza tatizo la Mkenya. Natembeya anazungumza tatizo ya Mluya. Angalia kule Western kama jana wamepea tu chang'aa. Wachache watoe wanataka kuleta vurugu. My friend, Western is gone na imeenda kienda. Kiongozi wa Western ni mmoja, mheshimiwa gavana Tanzania. Atwoli aenda tafute ile nyororo anataka kusema kitu, atafute Pepe Kale, wale wanataka naye waje kutupima mambo ya Western.
Kiongozi. Atwoli anadeserve kukua katika kwenye band ya huyu Kabele. Bado Atwoli anavaa. Atwoli sio kiongozi. Hao wanakuambia viongozi nia yao ni kuvuruga watu kwa matanga. Wakati wanakaa na Ruto hapa national, hapa Nairobi, wanazungumzia nini tatizo ya Muluya? Hawazungumzii. Nataka kuambia Waluya msidanganywe. The only option ambayo tutachange, tutabadilisha Western Region ni kuchagua mheshimiwa Natembeya kama kingpin ambaye anazungumzia tatizo ya Muluya. Si hata peli. Hao wengine ni wakora tupu. Na hii mambo ya Western tutapanga. Tutapanga vilivyo. Tutakuja kupanga Western mahali inatakikana. Lazima Wetangula ajue kwamba amekulia Waluya ya kutosha, wakati imefika toke. Lazima Mudavadi ajue kwamba amefanyia Waluya kazi ngumu. Waluya ndio wanaenda mjengo, Mudavadi anakula mpolepole. Atwoli pia the same. Wakenya wanaumia, yeye kama katibu mkuu wa secretary wa COTU azungumuzi, anakula jasho wa Kenya. So Atwoli ananyonya jasho wa Kenya. Wetangula anakula haki ya Bukusu. Mudavadi anakula haki ya Waluya. Wale Maragoli wa Vihiga. So lazima wakati imefika tuambie ya kwamba kiongozi wetu ambaye atawasaidia ni Mheshimiwa Governor Trans Nzoia, na huyu ndio mkombozi. Kutegemea hawa mtakuwa maskini. Wakati imefika kila mtoto acheze kwa mlango ya mamake. Asante sana, Mungu awabariki.